Kwa kusisitiza kuhusu umuhimu wa kulinda na kudumisha amani tuliyonayo, umoja wetu na uhuru wa nchi yetu, na tufanye hivyo wakati wote. Ndio maana nimefurahi sana nilipomwona Baba Askofu Ole Gabriel. Kwa lazima tutunze amani yetu, na mkimwona mwinjilisti Falk hapa ameamua kuwa Mole ni kwa sababu kuna amani. Isingekuwepo, pengine angefanya uamuzi wa kurudi Denmark. Mwisho kabisa, kwa mara nyingine tena na kupongeza sana mwinjilisti Dr. Egon Falk na Mama Hannah Falk kwa kazi kubwa na nzuri sana mlioifanyia Tanzania kwa miaka hii 50. Ninawahakikishia usalama wenu, wala msiwe na wasiwasi, chapeni kazi ya kuhubiri neno la Mungu. Kwa niaba ya Mheshimiwa Rais ninawatakia baraka, afya njema na mafanikio katika utumishi wenu.
Daktari Philip Isdor Mpango, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, akimwakilisha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi Injinia Hamad Masauni Mbunge, Mheshimiwa Mwinjilisti wa Kimataifa kaka yangu Egon Falk na mama, lakini pamoja na makamu mwenyekiti wa huduma ya New Life Outreach Askofu Shedrack King'ori, mwakilishi wa mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya, wabunge waliopo, maaskofu wenzangu, pamoja na jamii yote ambayo tumekusanyika kwa pamoja. Naomba nitoe shukrani za dhati kwa uongozi wa New Life Outreach kutukaribisha Jumuiya ya Maridhiano na Amani. Mwenyekiti wetu taifa Alhaji Musa Salum amekaribishwa na alikuwa awepo hapa leo, lakini yupo Kagera. Ofisi yetu kitaifa tumepokea mwaliko wenu. Mheshimiwa mlezi wetu taifa, Waziri Mkuu mstaafu Mizengo Kayanza Pinda amepata mwaliko huu, lakini wote wamenituma nitoe asante kwa mwaliko. Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba nitoe pongezi kwa kazi kubwa ya New Life Outreach. Sisi ambao tumezaliwa mkoa wa Arusha na ambao tumekuwepo hapa Arusha kwa miaka mingi, mara ya kwanza nilimfahamu mwinjilisti Egon Falk na mama miaka ya 78, miaka ya 80, lakini tumemfahamu kama kiongozi ambaye anathamini maisha ya mwanadamu kiroho na kimwili. Ndivyo ambavyo tumemfahamu mwinjilisti Egon Falk kwa miaka hiyo ya 78, 80 tulipomfahamu. Lakini tulimfahamu mwinjilisti Egon Falk kama kiongozi aliyejali maono ya watu wengine. Watu wana maono, lakini uwezo hata wa kuinua hayo maono yao hawana. Mimi nikiwa mmoja wao. Mwinjilisti Egon Falk ameyasaidia maisha yangu kufikia hapa nilipo kwa miaka ile ya 78, 80 tunapoanza kujijenga jenga. Kama leo ninaitwa askofu, kama leo ninaitwa katibu mkuu Jumuiya ya Maridhiano na Amani, na sio mimi peke yangu, pamoja na maaskofu walioko hapa, wachungaji walioko hapa, viongozi walioko hapa. Mheshimiwa mgeni rasmi, Mwinjilisti Egon Falk ametoa mchango mkubwa sana kwa maendeleo ya viongozi ambao leo tunao katika nchi yetu. Tumpongeze kwa makofi. Lakini mgeni rasmi, jambo jingine ambalo Sisi kama Jumuiya ya Maridhiano na Amani tusingeliacha kuipongeza huduma hii na kumpongeza Mwinjilisti Egon Falk. Mwinjilisti Egon Falk amekuwa rafiki wa madhehebu yote. Waislamu ni marafiki wa Mwinjilisti Egon Falk, Wakristo wote wa dini zote Egon Falk amekuwa rafiki yao. Wale viongozi wa mila na desturi mpaka amekubali kuitwa Mole. Angenitaka ushauri ningemwambia aitwe Liza, kwa sababu mimi ni Liza. Lakini tunampongeza Egon Falk kwa kukubali kujichanganya na jamii ya Watanzania na jamii ya Waafrika na akawa kama Mwafrika kweli kweli. Tumpongeze kwa makofi. Mwisho, kwa sababu ya muda, kwa miaka ya 80 tulivyomfahamu Mwinjilisti Egon Falk, tunanukuu maneno ya Mungu katika kitabu cha Joshua sura ile ya 14 mstari wa 11. Mtumishi wa Mungu Joshua anasema hivi: kama nguvu zangu zilivyokuwa siku ile Musa aliponiita, ndivyo zilivyo hata leo. Mzee, hatukuoni kama unazeeka. Vile mimi nilikufahamu miaka ya 80, hata leo ndivyo ilivyo. Ni maombi yetu viongozi wa Jumuiya ya Maridhiano na Amani, kwa maana ya wachungaji wa Kikristo, maaskofu, mashehe, viongozi wa mila, tunakutakia afya njema na mama, muendelee kuijenga nchi yetu, muendelee kujenga amani ya Tanzania na muendelee kumhubiri Kristo Yesu. Asante sana.
Sasa tukubaliane,